Kwa kipindi kirefu tangu uhuru, Tanzania hatujawahi kuwa na bandari ya uvuvi. Kutokuwa na bandari ya uvuvi kumesababisha meli ambazo zinavua katika ukanda wa uchumi wa bahari kutoweza kuja kutoa mizigo yao au kuoffload mizigo yao katika bandari zetu. Kutokana na mazingira hayo, serikali inachofaidi kutokana na hizo meli ambazo nyingi ni za nje, ambazo zinavua ukanda wa uchumi wa bahari kuu, tunakuwa tunawatoza leseni tu. Lakini tungelikuwa na bandari, maana yake ni kwamba zile meli zote ambazo zinavua katika ukanda wa uchumi wa bahari zingelazimika kuja kutoa mizigo yao katika bandari yetu. Lakini kwa kuwa tuna bandari, wanapeleka maeneo mengine kama sisi. Wakishavua wakimaliza wanaondoka moja kwa moja, hawarudi huku. Na kimsingi kabisa tukiwa na hiyo bandari, maana yake ni kwamba hizo meli zitakuwa zitahitaji mahitaji yao huku. Maana yake ni kwamba watahitaji mafuta, watahitaji vyakula, wageni watalala, kwa hiyo tutaongeza uchumi. Uchumi wa taifa utakuwa kupitia hiyo bandari, kwa kuwa hizi meli zitakuja kuhitaji mahitaji yao na kuchukua mahitaji yao katika maeneo yetu. Lakini kwa sasa hayo yanatushinda kwa sababu hatuna hiyo meli. Baadaye serikali ikaamua sasa bandari ya uvuvi itajengwa eneo la Kilwa Masoko, na ambaye baada ya ujenzi huo sasa ndio zile meli ambazo tunazipa leseni, badala ya kupata faida ya leseni tu, tutapata na faida ya yale mazao ya ziada ambayo yanavuliwa katika yale maeneo, pamoja na faida nyingine mbalimbali.